Asifiwe sana. Unamkuta Mkristo yani siku akila nyama nyumbani ni muujiza. Mimi nakushangaa. Sasa hata maandiko yetu tuliyosoma hapo, sasa Mungu akawabariki. Baada ya kuwabariki Biblia inasemaje? Mungu akawaambia nendeni huko duniani mkazae na kufanya nini? Kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Mimi nilimwambia mke wangu hata tukiwa na watoto 10, Mungu aliyewaleta atawalisha. Alafu watoto wabaya wakiwa bado wachanga, wadogo wadogo tu. Ngoja yakuwe mababa yaanze kuleta mpunga. Taisoma namba, sema amina wewe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Wanapokuwa wadogo wadogo kuna watu wanakutukana, siku hata waliookoka wana maneno machafu. Utasikia anazaa kama nguruwe. Poa tu, tutakutana baadaye. Wewe una vitoto viwili, mmoja anapigwa na bodaboda, mwingine naye unasikia kapigwa Dar es Salaam na mwendo kasi Dar es Salaam. Mimi mwenye watoto 10, wamepigwa wawili, 8 bado wapo wanaendelea kunitunza. Nani mjanja hapo? Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. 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 Amen. Kwa hiyo nakutia moyo mwenye watoto wengi, endelea kuongeza, yuko Bwana wa vita atakushindia. Haleluya. Achana na usanii na ujanja ujanja, eti watoto wawili watatu. Mimi unidanganyi. Hilo somo peleka kwingine, kwangu lishakatoa shauri. Kwa pamoja. Alafu mimi nafuata maandiko. Mimi naishi kupitia maandiko.
Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako, kwa furaha na utukufu na kwa neema njiani.